وفيها المصطفى طه تكلم وقال أهل اليمن أهل السلامة.
ألا كم كنت أنا يا ناس أحلم بهذا الجمع في أرض قيامة، وهذا اليوم جمعنا المعظم إله الكون هو مولى القيامة.
ألا يا داني يا داني لدانا، ألا يا داني يا داني لدانا، ألا يا داني يا داني لدانا، ألا يا داني يا داني لدانا.
وحكمة قائد الوحدة المكرم علي من قد على قدره مقامه، حماه الله من حاسد وأغشم ومن أهل الحسد وأهل الملامة.
ألا يا مرحبا من جاء تكرم.
الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملات من فاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم وعمل به الخلود إلى دار السلام، وجعل مصير من خالفه إلى دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الناس، قال الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال جل وعلا: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وقال صلوات الله وسلامه عليه: إذا أحب الله عبدا ابتلاه ليسمع تضرعه. وقال صلوات الله وسلامه عليه: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. Wapendwa Waislamu, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ameumba uhai na ameumba umauti kwa lengo la kukutihanini nani miongoni mwenu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ahabba Allahu abdan ibtala, Mungu akimpenda mja wake huwa analeta mtihani kwa mtu yule, liyasma tadarru'a, ili apate kumuona unyenyekevu wa hali yake. Yeye mwenyewe salawatullah salamu alayhi alipata Kwa maana mtu kapata mtihani ikawa basi tuende nao mtihani, Mungu anasema ad'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Kwa maana hiyo tupige mfano mmoja tu wa Mtume Yunus. Mwenyezi Mungu katika Suratul Anbiya anasema wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghamm wa kadhalika nunji al-mu'minin. Dhannun ndio Sayyidina Yunus alipokwenda ameghadhibika, akahama katika ule mji kwa kuchelea mtihani wa balaa utakaofika, lakini yeye Mwenyezi Mungu akamkutanisha na mtihani mkubwa zaidi, ili aliliwa na chewa, akawemo chomboni, akawemo katikati ya bahari, kisa kwenye kisa. Lakini alipotambua huu ni mtihani wa Mola wake, akasema la ilaha illa ant, hakuna mola, subhanaka, umetakasika, inni kuntu min adh-dhalimin, mimi nimekuwa katika wale wenye kudhulumu, lakini hilo jambo ya Rabbi. Fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu anasema tulimkubalia, wanajainahu min al-ghamm, tukamwondoshea na shida aliyokuwa nayo, wakadhalika nunji al-mu'minin. Hivyo hivyo Waislamu wanapopata shida watamko hili hili la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, mtu akilikariri sana juu ya shida aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Wapendwa Waislamu, dua hii ikatufundisha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwa zile shida ambazo zinatuzonga, na Mtume anasema ajaba duai akhi Yunus kana awwaluhu tahlilun wa awsatuhu tasbihun wa akhiruhu iqraru min adh-dhanb. Ni ajabu dua ya ndugu yangu Yunus, mwanzo ameanza kwa la ilaha illallah, katikati anamsabihi Mwenyezi Mungu na mwisho anakiri kosa alilokuwa kalifanya. Wakati mwingine makosa yanasababisha mitihani kuongezeka, kwa hiyo amekiri kosa lake. Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, basi na huku Mtume anasema wa akhiru iqraru min adh-dhanbi ma jaa biha, Ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
وفيها المصطفى طه تكلم وقال أهل اليمن أهل السلامة.
ألا كم كنت أنا يا